Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na sufuria kwa kichwa.
Raila alitubebesha sufuria kwa kichwa.
Wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia.
Think about this. Wale wa masufuria walishaondoka.
Mdomo, ulimi ni kitu mbaya sana. Ulimi, ulimi. Nataka kumwambia. Unaona hiyo damu ya Mjaluo ni nzito sana. Ni nzito kabisa. Na lazima tuseme tu kweli. Ruto jana alisema tu vizuri na ina trend. Ati wale ambayo walikuwa wanamsumbua na sufuria kwa kichwa yao hapa Nairobi, saa hii amemaliza nao watu kabisa.
Wale walikuwa wanatusumbua na masufuria walishaondoka. Ni akina nani hao?
Ruto just made another mistake.
Mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni.
You see, when Ruto was in Nakuru yesterday, that is date 29th, alisema that Nakuru people are hardworking na wamesaidia nchi ikakuwa na food stability, na so people are not protesting in the streets wearing sufurias. And by that he was alluding to the 2023 Sufuria movement that was led by Raila, if you remember, because of high food prices. The problem is, bloggers are making it sound like Ruto is celebrating Rao's passing on. Look, Ruto has to be careful, especially when talking about anything touching Raila.
Kuna wengine ambaye wamekufa katika hii. Mimi nimeona watu wengi marafiki wetu ambao wamekufa kwa hii struggle. Nimekaa na watu mpeleka mahakama pale, wakitoka mahakama wamechapatiwa nini hukumu ya kifo. Wanakuja wanapiga mimi kwa heri, lakini kama mimi naenda salimu watu wangu.
Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na sufuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia.
Unaona hiyo damu ya Mjaluo ni nzito sana.
And Raila is not a human being. Who told you Raila is a human being?
He's not.
Yeah, is he a human being?
He doesn't have flesh and
Raila is a spirit.
Ni nzito kabisa. Na lazima tuseme tu kweli. Ruto jana alisema tu vizuri.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema.
My dear brother Gachagua, tafuta security. Mimi ni wazimu. Pali nitapatana na wewe nitakumalizia.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi.
Hii ni message kwa sababu kuna kiti naona inang'ang'aniwa hivi karibu.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa
Bwana Ruto ameenda kwa Moi kule Kabarak.
Gideon Moi na Chemitei ni kama kijana yake. Ingekuwa ni vibaya sana kama wangeendelea kubishana na yeye.
Ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi atuwaungane.
Sisi tunaenda mpaka kaburi ya Mzee Moi. Kulilia Mzee Moi. Kwamba sisi tumenyanyaswa kama jamii ya Baringo.
I've seen the Standard owned by Gideon Moi writing a whole page.
President William Ruto has declared that KANU is now officially joined the broad-based government. Kama uchukui kura hiyo ni shida yako.
We thank William Ruto for impeaching Rigathi Gachagua so that together we are going to liberate even William Ruto himself.
Mtu ya sijui katikati sijui watermelon. Ati anauliza maswali hiyo. Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima?
Wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman.
People call me names. I am not bothered about calling me names. Oh, sijui nini, Zakayo, Kalonzo, sijui.
Na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto anataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima.
Alikuwa anajiita Asla, kazi yake ilikuwa kuuza kuku. Sasa muuzaji wa kuku ameenda kuuza airport yote.
There is only one politician who's got capacity to make William Ruto a two-term president. Only one.
And it's been proven and tested at the ballot. That is one guy anafaa akikohoa tunamwambia, "Ah!" Akitegwa, akipitia njia tunamwambia usiende na hiyo Karen, unaweza patana na Faruka kuconvince. If there is one person who has got the capacity to make William Ruto a two-term president, it is Stephen Kalonzo Musyoka.
Kama itakuwa ni huyu ndugu yangu, ile campaign nilifanyia Ruto ni kionjo.
When we sit together, and should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. When we all sit together, consult everybody, and a method is found of identifying a candidate or one of us who will deliver and be first among equals, we should all rally behind that individual. And as I've said here openly, Your Excellency, if that person is yourself, we will support you and back you, because in any case, that's what we want.
Wewe mzee mwenye nilisema Raila atafufuka, wewe ni kumbafu sana. Mzee mjinga kabisa.
Kwa jina mimi naitwa Mark Osinde, Markosindi. Ujumbe nimekuja naye katika sehemu hii. Kristo mwenyewe alikuja kama mwishi. Anatumbanga mimi kila siku, hata mbele nchi zingine mimi naendanga, na leo amemwambia mimi ujumbe ambaye nimelete, Raila atasikwa. Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli, ndio watu tajua wao uhubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitaongea siku ya Jumapili.
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
Ai, nimekisasema Raila ata baba yake na Fidel Tom Mboya Urukudio Makasembo, Jomo Kenyatta, unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili watu taona ile ajabu bado jaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta, sio mimi, nimetumwa.
Nimengoja kutoka masaa yenye Raila alizikwa mpaka saa hii nimengoja, imefika saa 6 hajafufuka. Nikaongeza dakika 5 juu ya saa 6 hajafufuka. Mzee wewe ni mjinga takataka, hajafufuka, hajafufuka. Matako yako wewe mzee.
Wakati atafufuka atafanya nini na wale watu wengine?
Yani ndio ujumbe, hatarudi kwa masisi tena. Unasikia? Biblia nasema kuna wengine watafufuka moja moja, ndio nitakuja na ufalme wangu hapo. Hakuna mhubiri nasema, hata mapasta tena imeandikwa kuna wale wengine hatagusa kifo, hakuna mwingine. Kifo ndio njia, kifo ndio njia. Ndio sababu Bwana ametuma mimi.
Unafanya tunakuwa na hopes, nimekuwa na hopes mpaka saa 6 ndio saa hii sasa naamini.